Shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi.
Naam, karibu. Leo tuko shambani. Nyuma yangu hapa ni shamba darasa ambapo mafunzo mbalimbali yanafanyika tukiwa shambani. Shamba hili liko katika viwanja vya maonesho hapa Dole Kizimbani. Kwenye shamba hili kampuni ya East West Limited yenyewe inafanya shughuli zake hapa. Kikubwa ni tafiti mbalimbali kupitia mbegu mbalimbali ambazo wanafanya, lakini leo nataka tuangazie mbegu hii ya Sugar King Sweet Corn ambayo kimsingi inazalisha mahindi ya njano matamu. Kwa muda wa miezi miwili tu unaweza ukavuna mahindi mazuri ambayo yana soko, na soko lake kubwa tunaambiwa hasa kwenye hoteli za kitalii. Nataka nijue tu kwa mkulima wa kawaida nini hasa ambacho unaweza kujifunza. Niko na mwakilishi mkazi wa kampuni ya East West. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Salamu alaikum. Mambo yanasemaje?
Waalaikum salam.
Uko vizuri kabisa?
Mambo fresh, tuko vizuri sana,
Karibu sana, umwambie mtazamaji wewe ni nani, na sasa tuanze kuzungumza ya mbegu hii.
asante sana. Kwa jina naitwa Amani Abdullah Kambi, ni afisa kilimo kutoka kampuni ya East West Seed kwa upande wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Yeah.
Tuambie kampuni yenu kwanza, ushughulikaji wake ni nini? Ni mbegu tu au pamoja na viuatilifu vingine?
Sawa, kampuni yetu kama jina linavyosema ni East West Seed, manake ni kampuni ambayo tunahusika na masuala mazima ya mbegu tu, tena ni mbegu za mboga mboga pamoja na matunda, sio za nafaka, ni mbegu za mboga mboga pamoja na matunda.
Soko la mbegu mnalionaje?
Kwa kweli kutokana na ubora wa bidhaa zetu ya mbegu zetu, kama ninavyosema kwamba kauli yetu mbiu ni mbegu bora kwa mapato mazuri. Kutokana na ubora wa mbegu zetu, soko kwa kweli ni zuri sana, tunashukuru. Soko ni zuri na mwitiko ni mkubwa.
Sasa hivi mmekuja sokoni na mbegu hii ambayo nyuma yetu hapa tunaona imestawi vizuri, Sugar King F1 ambayo ninyi nadhani mmefanya utafiti kutoka huko ambako mmeitoa, alafu mmekuja kuiweka hapa.
Ndio,
Tueleze sasa kuhusiana na mbegu hii.
sawa. Kwenye mbegu hii ya mahindi aina ya sweet corn, variety ni au aina ya mbegu ni Sugar King F1. Ni aina ya mbegu ambayo tunasema ni mbegu chotara kwanza, ambayo tumeitoa kutokana na kuangalia mabadiliko ya tabia za nchi, hali ya hewa, lakini pia kwa kuangalia mahitajio ya wale walaji, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ongezeko la walaji kwenye mahindi ni kubwa, na kama tunavyoona biashara ya mahindi inakuwa kwa haraka, na soko linapokuwa kwa haraka manake linahitaji kitu ambacho kitakuwa kina ubora. Kwa hiyo sisi kama East West Seed tumeiangalia hii mbegu tukaona inafaa na ndio maana tumeitoa.
Na mafanikio hasa ya mbegu hii ni nini hasa, kabla tujajikita huko kwenye kuangalia changamoto,
Yeah. Mafanikio makubwa, kwanza hii mbegu ina uwezo mkubwa wa kuvumilia katika vipindi vya ukame hata mvua, lakini pia ni mbegu ambayo tunasema ni nzuri kwa sababu ni ya muda mfupi, lakini kwenye uzazi inatoa mavuno makubwa. Kikawaida inatoa mavuno tani 11 mpaka 15 kwa ekari moja, lakini pia kwa mche mmoja unaweza ukatoa mahindi kuanzia mawili hadi mahindi manne, na uzuri mahindi yake yote yanakuwa yamejaza yenye ubora unaofanana.
kwa ukubwa gani wa shamba? Na hamna changamoto yoyote katika upandaji wake? Mfano mimi na shamba langu dogo nataka nifanye hiyo application ya hiyo mbegu, hamna changamoto yoyote?
Ndio.
Labda kama shamba tayari liko affected na chemical nyingine na nini, haiwezi kaathiri?
Yeah. Kwenye upande wa sweet corn inavumilia mazingira mingi na changamoto nyingi. Kikubwa ni kufata zile taratibu ambazo tunazifahamisha kabla ya kwenda kupandikiza shambani. Matumizi sahihi ya kuandaa shamba, matumizi ya viuatilifu kwa usahihi, matumizi ya uwekaji wa mbolea hizi za asili pamoja na mbolea za viwandani, umwagiliaji unaofuata utaratibu wote wa kumwagilia. Kwa hiyo ukifuata hivyo vitu, basi kutokana na tulivyoitengeza hii mbegu utafanya vizuri.
Miezi miwili tunategemea kuvuna.
Miezi miwili, na hii kwa upande wa Unguja inachukua miezi miwili, lakini ukienda kama mazingira ya Pemba tulivyofanya shamba darasa inarudi chini kidogo kuanzia siku 50 hadi 55.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Ya, inategemea na mazingira haswa katika hizi hali za hewa. Tegemea kule kuna joto kali sana, kwa hiyo kidogo ya inawahi kukomaa.
Kwa hiyo joto likiwa kali ndio inawahi kukomaa, joto likiwa chini kidogo.
Yes, yeah. Kidogo inachelewa, baridi ikiwa nyingi kidogo inachelewa. Maana kama kipindi cha joto inaweza kukomaa kuanzia siku 55 hadi siku 60. Kipindi cha baridi inaweza kuongezeka hata siku 5, siku 65 kama hivyo.
Moza. Mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'aa.
Kwa nini mmeamua kuileta sokoni sasa hivi?
Ya, tumeamua kuleta sokoni kwa sababu tulikusanya maoni ya walaji pamoja na wakulima ambao wengi wanafanya hii kazi ya kuzalisha mahindi, kwamba wanalima maeneo makubwa kwenye mahindi, lakini kinachotokea kwamba kipato anachopata ni kidogo.
Kidogo.
Anatumia nguvu kubwa katika kuweka gharama za kupiga sumu, za kukimbiza wadudu, lakini bado wadudu wanakuwa ni wengi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo East West Seed tumeliangalia hilo, na ndio maana tukatoa mbegu ambayo imeenda kupunguza gharama za uzalishaji, lakini mavuno yamekuwa ni mengi.
Asante sana Bwana Amani. Bwana Amani huyu anatueleza kuhusiana na mbegu ya Sugar King F1 Sweet Corn ambayo imepandwa hapa kwenye shamba la majaribio katika eneo lao ambalo liko katika viwanja vya Dole Kizimbani. Hapa ni viwanja vya maonesho chini ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Umeniambia hapa tuko kwenye majaribio na tayari Pemba mmefanya majaribio mengine. Kipindi majaribio haya yanaendelea, mmeshapata sasa wakulima wangapi ambao wamekuja wakasema tunahitaji hii mbegu kutokana na uzalishaji wake uko vizuri, uko super, sisi tukafanya application?
Sawa, cha kushukuru tayari tunao wakulima ambao wanafanya hii kazi ya kuzalisha haya mahindi, na nadhani pia itakuwa ni busara pia tutaenda kufanya nao, tutaenda kupata maoni mawili matatu.
Maoni yao.
Tayari kwa muda huu tumepokea jana simu kwamba kuna wakulima wawili tayari nao wana mzigo. Baada ya kumaliza kutoka mahindi haya, itafuatia kwa mkulima mwingine na mkulima mwingine. Tuna mkulima yuko Bambi tayari, tayari hivi sasa ndo anakaribia kuvuna, lakini kuna mwingine yuko Kongoroni pia ana mashamba mawili Kongoroni pamoja na Paje, tayari pia anayo haya mahindi.
Ashapanda. Okay.
Na uzuri sisi kama East West Seed kwa kushirikiana na wadau wetu mbalimbali tunakusanya hizi taarifa kuwasaidia wakulima aidha kwenye upatikanaji wa pembejeo nyingine nje ya hii mbegu ili afikie matokeo ambayo sisi kama East West Seed tunayategemea pamoja na serikali. Lakini pia kwenye masoko sisi tuna mahusiano mazuri na hawa madalali ambao ndo wanatusaidia katika kuuza haya mahindi. Kama unavyoona katika eneo hili, kabla ya kuanza kukaribia kuvuna, tayari dalali ana taarifa kwanza, shamba ya kwanza ambayo itavunwa ni hichi katika kituo cha mafunzo, shamba inayofuatia ni Bambi na shamba inayofuatia ni Kongoroni.
Hiyo taarifa inakuwaje? Mna mfumo maalumu ambayo mna monitor kwamba tunajua labda sasa hivi shamba la Kizimbani liko vizuri au
Hatuna mfumo rasmi ni kama ule wa kimtandao, lakini ile kazi ambayo mimi kama bwana shamba naifanya ya kufanya visitation, ya kuwatembelea, kuwapitia kila wiki na rekodi zile tarehe wanazopanda pamoja na makadirio ya siku ya kuvuna. Kwa hiyo zile taarifa ninapokuwa nazo nampelekea yule mnunuzi. Kwa hiyo ndo anapanga kwamba shamba fulani tunategemea atatoa tarehe 20 mwezi wa 11. Shamba fulani tutaanza kutoa tarehe 30 mwezi wa 11 na shamba fulani tutaanza kutoa tarehe 5 mwezi wa 12. Kwa hiyo tukiweka mpangilio kama huo, yeye ndo anakuwa na rekodi huyo.
Sasa nataka umezungumza vizuri sana kwenye soko na watu wengi dimandi yao kubwa ni alime ili azalishe kwa ajili ya chakula na apate pia soko, lakini kikubwa hasa ni soko, hususan hivi hapa sisi tuna hoteli nyingi sana.
Ndio.
Mahindi haya pia yanaweza yakatumika labda hotelini au kwenye mifumo ya lishe, matumizi yake yakoje? Kwa sababu tumezoea tunatumia hizi breed za kawaida zingine, field breed za kawaida, mtu unapanda mambo yanaenda vizuri, au tumii sweet ambayo ni matamu, tunatumia yale meupe mengine. Hali ikoje hapo kwenye undani wa soko, yani soko lake hasa ni kwa watu gani hasa, au kila mtu anaweza aka access, lakini demand yake ipo sehemu hapa ni kubwa zaidi?
Sawa. Cha kwanza kwenye swala zima la demand, demand yake kubwa tunategemea ni wageni.
Okay.
Wageni demand kubwa, lakini walaji pia wa ndani wapo, kwa sababu tunachokifanya sisi ni kuhamasisha. Na kwa mfano kama unavyoona katika shamba hii na mashamba mengine, mkulima anapokaribia kuvuna, licha ya kuchukua zile oda za kwenda hoteli kwa wale madalali wetu, lakini pia tunatangaza katika mitandao, kwa mfano kama kwenye peji zangu mimi mwenyewe binafsi, kwenye magroup kwamba tayari tuna mahindi, mzigo uko shambani.
Mzigo uko shambani
Kwa yeyote ambaye atahitaji kuanzia wastani wa pisi 10 anafanyiwa delivery bure kwa upande wa Zanzibar, Unguja na Pemba
ambayo pisi moja inakuwa mnauzaje?
1000.
1000,
Maanake akiweka oda ya pesa zake 10 shilingi 10,000, maanake hata kama yuko Paje basi atafanyiwa delivery bure.
10,000.
Na tunafanya hivi kwa sababu ya kuonesha uhitaji wa haya mahindi kwa mlaji, kwamba lazima afili kwamba hichi kitu kuna haja yeye kukipata.
Kwa hiyo tayari tulivyoposti tumepata oda kama 5 kwa kuanzia ya, na wengi wamechukua kuanzia pisi 10, 20.
Okay.
Kwa hiyo wanatumia, manake wakihitaji tena pengine hapa amemaliza, tunamfanyia connection na watu wengine.
Watu wengine.
Lakini pia kwa kuliona hilo, kama East West Seed kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, maana sisi uzuri wa East West Seed tunashirikiana na wadau mbalimbali.
Okay.
Mdau wetu mkuu wa kwanza ni serikali kupitia Wizara ya Kilimo, na tulimuomba hichi kituo, na bahati nzuri serikali imetupatia, imetubariki kabisa. Lengo ilikuwa ni kufanya hamasa ya vitu ambavyo vinatupa shida katika jamii yetu. Kwa mfano kama unavyoona hapa tuna changamoto ya kuyaingiza haya katika jamii.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza tunapanda, jamii inakuja kuona matokeo yake. Cha pili tunachukua haya tunaenda kufanya hamasa. Kwa mfano tumepanga kufanya hamasa katika kituo cha daladala cha pale kwa Nyanya Chuini.
Kidole.
Tunataka tutangaze pale, tuwe na watu wa roadshow, tutangaze pale, tutoe maelekezo watu walishe kwamba kuna mahindi kadha na kadha, watu waonje, waone na wanaweza kununua wanunue, ili lengo kubwa ni jamii ijue kwamba kuna mahindi fulani ambayo yanahitajika kula kwa ajili ya afya pamoja na lishe.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.
Tayari tunaingia moja kwa moja shambani, na hapa ni eneo ambayo tutaonesha kwa majaribio namna mbinu ambavyo zimefanyika hapa shambani. Bwana Amani, nataka sasa utueleze, tunapozungumzia mche mmoja, huu ndio mche wenyewe, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo huu ni ile punje moja ya muhindi.
Yeah. Moja kabisa, mbegu moja.
Okay?
Yeah, ni ile punje moja, ni mbegu moja.
Moja.
Yeah, ndo matokeo yake ndo kama haya tunavyoyaona.
Okay. Na hatua zinakuwaje baina ya hii mche mmoja na mwingine?
Sawa, hatua inakuwa ni 40 kutoka mche na mche, lakini kitaalamu tunasema tunapanda zigzaga ikiwa tuta lako limetengenezeka pana. Maanake ukipanda zigzaga, maanake utapata idadi ya miche mingi lakini ambayo haizongani, lakini pia kwenye mavuno itakuwa ni mengi zaidi.
Okay. Ni mengi, okay.
Yes, na ndio maana hata hapa kuna baadhi ya mistari ambayo ni mipana kidogo, matokeo yake ni mazuri zaidi ukilinganisha na yale ambayo iko membamba, lakini all in all ukipanda zigzaga inapendeza vizuri, manake 40 sentimita kutoka mche na mche, lakini kwenye upana wa tuta na tuta, kwa vile tunatumia drip, tunaweka mita 1.5.
Sasa sisi kwa sababu mkulima anapata elimu hapa, yeye tumshauri njia gani bora zaidi ambayo anafaa, hii ya zigzag au kutokana na yeye mwenyewe eneo lake,
Ndio apande zigzag kama anatumia mfumo wa umwagiliaji wa drips kama tulivyopanda sisi hapa, ni mpishano.
kama ambayo umeipanda hapa? Zigzag ni mpishano, hili moja liko huku, moja liko huku.
Yeah, iko huku, manake tunasema kwamba inakuwa ni mistari miwili katika tuta moja, lakini ile miche inakuwa haiangaliani.
Okay. Okay.
Manake katika upande huu wa mstari wa mwanzo ukitoka hapa mpaka hapa 40, upande wa pili kwenye kati na kati ndo unaweka hiyo.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa unaweka hiyo mche ya nini, mbegu yako.
Hiyo drip yako, mche wako, okay.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ndo 40 zigzag.
Zigzag.
Lakini kama anataka kupanda tu wa moja kwa moja, yani mfumo wa straight tunasema, hiyo atapanda kwa 30 30 zigzag, ni 30 30 moja kwa moja.
Tuanze na mtu ambaye anatumia drip kama hapa shambani ambavyo mmetumia.
Yeah. Ndio.
Umwagiliaji unakuwa ni mara ngapi kwa siku?
Sawa, katika kilimo tunahitaji sana, mmea unahitaji sana kupoa, na ndo umuhimu wa kumwagilia maji, maana tunajili kwa ajili ya kupoza. Kama unavyoona jua kadri linapotoka, manake mkulima anatakiwa amwagilie maji, manake yale maji yanayopotea na lile jua, manake tunapomwagilia nafanya nini?
Okay.
Tunayarudisha, manake anasaidia katika kupoza ule mche wako.
Anarudisha mmea.
Wakati mzuri wa kumwagilia maji ni kuanzia saa 2 hadi saa 3 jua linapoanza kuwa kali. Manake unamwagilia sasa hivi saa 2 au saa 3, inategemea. Kama ardhi yako, udongo wako unapokea maji kwa haraka, unaweza ukamwagilia nusu saa ukafunga maji yako.
Okay.
Na hiyo inategemea na aina ya hatua ya mmea ulipofikia. Mmea unapokuwa mdogo unahitaji maji kidogo, maanake unaweza ukafungulia nusu saa ukafunga ukaacha ukaja kufungulia tena pale wakati wa mchana kuanzia saa 6 au saa 7.
Kidogo.
Na hapo unafungulia, unaangalia maji yako yanayotosheleza. Maanake kipimo kikubwa ambacho tunampa mkulima, Kuna muda wakulima ukimwambia saa inamchanganya, lakini unamwagilia mpaka ukiuchukua ule udongo wako ukiukunja hivi, ukiuachia unakuwa umeshikana.
Okay. Unakuwa umeshikana.
Kwa hiyo umwagiliaji ni muda wa mara mbili mpaka mara tatu, inategemea.
Okay. Mara mbili. Mm.
Kama kipindi kile cha kiangazi kikali sana ambacho jua pia linachelewa kupoa, maanake unaweza ukamwagilia saa 2 mpaka saa 3 ukaacha.
Mm. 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 Na hiyo haijalishi sasa kwa mtu anayetumia irrigation na kwa mtu ambaye anatumia kawaida.
Sasa kwenye shida hapo inatokea kwenye umwagiliaji kwa wale ambao wanatumia kada ya kawaida.
Mm. Kawaida. Manual. Mm.
Sisi tunawashauri sasa wale wasimwagilie usiku, kwa sababu kipindi cha kawaida wanakuwa wanamwagilia usiku au jioni.
Mm. Usiku.
Kwa hiyo tunawaambia kipindi cha kiangazi, ili kupunguza hili kiwango cha joto na changamoto zake, walau wamwagilie asubuhi.
Kwa nini usimwagilie usiku? Ni kitendo gani kinatokea kitaalamu?
Hatumwagilii usiku kwa sababu maji yanahitajika mchana kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za mmea, na ndio maana hata tukiweka mbolea usiku tusipomwagilia maji, mmea huenda usipate athari ya kuungua.
Mm.
Lakini mchana tukiweka mbolea tusimwagilie, maanake ile mbolea inahitaji maji, kwa hiyo itakausha maji kutoka katika mmea. Kwa hiyo lengo kubwa la kumwagilia ni kwa ajili ya kupoza.
Mmea,
Na ni wakati gani mmea unahitaji kupoa? Ni wakati linapokuwepo jua, na ndio maana hatumwagilii usiku.
jua, usiku. Okay.
Lakini pia chengine, ukimwagilia usiku maji yatakaa mengi sana, unaweza ukasababisha hapa hapa kutengeza wale mafungus pamoja na kusababisha kuoza kwa mizizi.
Mm. Mm.
Mizizi ina muda wake wa kukaa na maji, imewekewa mfano masaa 6 ikae na maji, baada ya hapo maji yawe yamekauka, pabakie unyevu.
Mm. Okay. Mm.
Ukimwagilia usiku saa 12 jioni kuelekea saa 1 usiku, manake mmea utakaa na maji zaidi ya masaa 10.
Mm. Kumbe.
Manake kinachotokea mizizi huenda ikapata magonjwa yanaitwa root rot, kuoza kwa mizizi.
Okay.
Na kwa mimea ile mingine ya jamii ya mboga mboga kuna magonjwa yanaitwa damping off, ambayo hayo kama unamwagilia muda sio mzuri na udongo wako haupitishi maji vizuri, manake yale maji yatatumika kwenda kusababisha hiyo changamoto.
Mm. Mm. Sawa. Mtazamaji, namna hivyo shambani ndivyo mambo ambavyo yanafanyika. Kwa hiyo kama unatumia umwagiliaji wa kitaalamu kwa maana ya kutumia mbinu hii ya matone au drip irrigation, unaweza ukamwagilia mara mbili hadi mara tatu, ni kulingana na namna jua linavyokuwa. Lakini kama unatumia kawaida, unaweza ukamwagilia kwa namna hiyo hiyo, lakini angalizo, usimwagilie usiku au usimwagilie jioni sana kuelekea na usiku pale, kwa sababu na mmea unahitaji urelax upate mambo mazuri. Mwanzo kipindi tunazungumza pale umeniambia mbegu hii inastahimili hali ya hewa. Kustahimili hali ya hewa ni swala moja, magonjwa ni swala jingine. Je, kuna ushabiano wa kustahimili mimea pamoja na magonjwa? Kwa sababu sasa tunaiona hii imeshakuwa imeweka vizuri. Ukimleta mkulima hapa akiona hivi atahamasika, lakini huenda kuna sulubu ya magonjwa ambayo mmeipata wiki mbili wiki tatu, na yenyewe mnamwambia nini ili aepukane nayo katika shamba lake anapokuwa anapanda mbegu hii?
Sawa, kwenye upande wa mahindi changamoto kubwa sio sana magonjwa. Kwenye upande wa mahindi changamoto kubwa ni wadudu, na ni mdudu ambaye ni maarufu au viwavi au mafunza ambao wanatoboa katika mahindi wenyewe, wanatoboa katika mmea wenyewe, si ndio?
Okay. Mafunzo. Mahindi.
Kwa kitu kikubwa cha kuzingatia ni matumizi sahihi ya viuatilifu.
Okay.
Kwenye swala la huyu funza, inatakiwa usisubiri akakushambulia. Kinachotakiwa uanze kujikinga, na kati ya kujikinga kwake ni namna ya kupiga hizo sumu. Unapigaje? Manake unafata ule mpangilio mzuri wa kupiga zile sumu. Kwa mfano kitaalam, katika sumu mna viambata ambavyo tunasema kizungu naita active ingredients, ambazo kwa mfano unaangalia vile viambata vyote ambavyo vinaua funza.
Okay. Active.
Kwa mfano tuna sumu inaitwa Kata ambayo hii ina emamectin benzoate na acetamiprid. Lakini kuna sumu nyingine inaitwa Dudu Tiger ambayo hii ina clofenapri, nayo pia inaua funza.
Inaua funza.
Kwa hiyo katika mpangilio wako naona dawa nyingine inaitwa Profecron, ina profenofos. Hii pia inaua funza. Kwa katika mpangilio wako unatakiwa ukitumia hizi dawa tatu utumie katika mfumo tunaita wa mpishano. Unaanza na dawa ambayo ina dozi ndogo, inafuatia dozi inayofuata, inafuatia dozi kubwa. Maanake usio kaanza na dozi kubwa halafu ukashuka kwenye dozi ndogo.
Unamalizia dozi ndogo.
Usije ukaanza kupiga dawa moja sumu moja mpaka wala dudu ashatengeza usugu ndio ukawabadilishia. Manake kama tumepanda miche iko midogo haijatengeza majani mengi, tunatumia hii Profecrons kwa sababu ni profenofos, ni contact, manake haijajificha, manake hata ukipiga inaweza ikafika kila sehemu, ndio maana contact.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa kadri mmea unavyokuwa unabadilisha, unatumia kata.
Kata
Kadri unavyokwenda unakuja kutumia dudu taiga, manake umefanya rotation ya viambata vitatu vya aina tofauti, sawa.
nyingine tena. Mhm. Tatu tofauti.
Kwa hiyo hapo inasaidia kukimbiza huyo mdudu, sawa.
Mhm. Mm. Wengine pia kwenye dawa hapo hapo wanatumia booster kwa ajili ya kuboost apate mazao mengi zaidi.
Ndio,
Unakuta kama mwindi huu usha nyie manne, lakini wenyewe umezaa nane.
ndio,
Hii na yenyewe vipi, mnaishauri vipi?
ndio, yeah. Kwanza katika mmea tuelewe kwamba mmea chakula chake kikuu unapata kupitia mizizi.
Mm. Udongo na mizizi.
Ni sawa sawa kama sisi ukizungumzia chakula chetu kikuu kwa mchana kwa Tanzania ni ubwabwa au ugali, sembe, lakini mchana huo huo anaweza akapika boga akala kama ni supplement tu, chips kwa mbali.
Mm. Mm. Chips kwa mbali. Mm.
Kwa hiyo kama unavyoona katika mmea hizi booster ni kama supplement tu fulani, zinaongeza tu ile kiwango cha kile kirutubisho, lakini mbolea kuu tunaziweka chini, na katika chini kuna mbolea ya kuanzia ambazo tunasema kitaalam ni mbolea ambazo zina madini ya phosphorus.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Manake either utaweka DAP, Otesha, TSP au MAP.
Mm.
Kwenye kukuzia tunatumia mbolea ambazo zina kiwango cha nitrogen.
Mm.
Inategemea unakuzia zao gani.
Zao gani?
Kama mahindi yanahitaji nitrogen vizuri sana, kwa hiyo unaweza ukatumia urea au ukatumia NPK au ukatumia kani ambayo ina katika kani na 27, katika urea kuna 46, na katika NPK kuna, inategemea sasa.
Okay. Mm. PK. Mm. Na 27, kuna 46. Mm.
Kama unatumia kwenye mahindi unatumia ile NPK katika NPK ambayo ina kiwango kikubwa cha nitrogen wakati huo wa ukuaji, ili kuboost hiyo ukuaji.
Ya nitrogen. Mhm.
Lakini wakati inapoanza kutengeza mbelewele kwa mahindi, maua yake, mahindi almost hatuweki sana mopu, ingawa unaweza ukaweka, kwa sababu nje ya kurutubisha maua inarutubisha kazi nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunashauri zaidi inapoanza mbelewele unaweka mbolea ambazo zina madini ya calcium pamoja na boron.
Mm.
Ndio mfano tunaweka kama hizo nitrabo, tunaweka kama hizo kani, sawa.
Mm. Mm.
Lakini vizuri zaidi ukipata nitrabo kwa sababu ina kiwango kubwa cha madini ya calcium.
Nitrogen.
Kwa hiyo unaweka hapa na unaendelea kila hatua katika kuangalia kiwango.
Mhm. Mm.
Kikubwa kuzingatia, mmea unapokuwa mdogo na kiwango chake cha mbolea gramu 5, yes.
Mm. Kidogo.
Lakini kadri unavyoongezeka unaongezeka kiwango zaidi ya gramu 5, 10 mpaka na kuendelea.
Mhm. Ndio kiwango kinavyozidi kuongezeka. Okay. Kuna watu niliona kabla tujaenda kwenye kuvuna sasa, na uniambie mashirikiano mengine ambayo mnayafanya.
Ndio,
Kuna watu niliona wanakata hizi, unaona hii wanaikata, wanaikata.
ndio, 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 ndio.
Baada ya muda unaona kuna mahindi mengine yanatokea humu. Hii vipi nyie mmewahi kuipractice kuona?
Yeah. Hatujawahi kwa sababu sisi kama nilivyokuambia tumefanya utafiti.
Mm. Mm.
Mbegu yetu haihitaji mambo mengi kwa sababu hizi baadhi ya vitendo ambavyo tunavifanya kweli vinaweza kufanyika, lakini tuchukulie kilimo biashara.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Leo mtu akipata oda ya kulima na ASAS, wale wanaozalisha ng'ombe maziwa, akimwambia mlimie mahindi, atamwambia mlimie eneo dogo kama hivi, atamwambia nilimie eka 5 6, si ndio?
Ng'ombe. Mm. Mm. Mhm.
Kwenye eka 5 6 utakuwa na uwezo wa kufanya hizo approach zote za kukatia, kuweka mbolea, kidogo zinakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu. Mm.
Kwa hiyo tunachofanya hii mbegu wenyewe, wakati pale watafiti wetu wanapoitengeza wanaangalia hii mbegu tunataka tuseti mazao mangapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itatoa zaidi ya 1, 2, 3, 4, 5, lakini tutaangalia yametoa matano kweli.
Mm.
Je, ukihudumia kwa huduma mangapi yatatoka bora? Kuanzia mahindi mawili mpaka manne.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunaacha manne, maana haya mengine tunayapunguzia.
Tunapunguzia, okay.
Yes, ni hivyo. Kwa hiyo kwenye kutoka kwa mbegu hii haihusiani na kukatia, ila isipokuwa kuna sayansi inaongea kwamba ukikatia hizi tassel hizi mbelewele, maana yake kwamba haya yatanenepa, kwa sababu chakula kitaacha kwenda kule juu, maana yake chakula kitaishia hapa.
Mm. Mhm. Okay. Juu itaishia huku chini chini.
Lakini inategemea, zote tunasema ni kufanya majaribio.
Mm.
Kama unaweka lishe vizuri au kama unaweka gramu 5, hata ukikatia haitofanya vizuri.
Haitafanya vizuri.
Cha kwanza zingatia kiwango sahihi cha lishe.
Zingatia. Mhm. Lishe.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.
Sawa, na nataka sasa tuvune, alafu nitakuuliza swali hapo tukishavuna tukamenya hindi hili.
Ndio.
Uvunaji wa kawaida tu kama mahindi mengine.
Tuvune hili.
Ah, hilo. Ah, basi hilo lito. Lakini na hili ishatoka.
Na ile ishatoka.
Sawa. Haya ndo mahindi yetu yenyewe sasa.
Yeah.
Mahindi yanakuwa ndani lazima yawe ya njano, huwezi kuta jeupe.
Ukikuta jeupe manake bado halijakomaa vizuri.
Okay.
Na kama unavyoona hata katika watoto mapacha vile wakikaa pamoja, aidha kuna mmoja anaweza akamdominate mwenzie, lakini kitu ambacho huwezi kukikosa ni hii namna ya kujaza.
Okay.
Si umeona hapa, haya ni mawili kwamba hii tayari ilikuwa inatakiwa itoke, manake ipate siku kadhaa, hii iendelee kula chakula hii.
Yeah, naona tofauti. Iendelee kujaa.
Yes.
Kwa hiyo huyu anaonekana ni mloa, anaendelea kula huyu wa mfyonze.
Ya, anaendelea kula. Yeah. Manake sasa kama utapotaka kwenda kuuza, manake hii itakuwa ni grade 1.
Okay.
Shanifahamu? Hii inawezekana ikawa grade 2.
Tu kwa matumizi ya nyumbani na nini.
Ya, kwa matumizi ya nyumbani na wateja labda wale wa kawaida hii unaweza ukachoma, lakini utofauti wa uchomaji wa mahindi haya hayahitaji moto mkali sana wakati wa kuchoma.
Hii unaweza ukachoma pia, si ndio? Nzuri.
Yanahitaji tunasema kama mvuke fulani tu kwa ajili ya kuwawamu tu, kwa sababu licha ya kuchoma, licha ya kuchemsha, haya tunakula mabichi.
Okay. Hivi hivi mabichi.
Yes, wenyewe wanaita kama ni vegetarian, ipo katika group ya vegetarian utundu. Na ukila unaona ladha yake ni nzuri.
Ya, ni tamu, ni sukari kabisa.
Yeah, ni sukari kabisa. Yes.
Mtazamaji, hili ndo hindi lenyewe. Unaiona hii ndo sweet corn. Variety ni Sugar King F1 ambayo ni sweet corn na ni sweet kweli kweli, tamu kweli kweli kama ilivyo. Na Amani hapa mtaalamu ametuambia utofauti kati ya hii na hii. Kwa hiyo uvunaji wa mapema pia ni moja ya hatua muhimu zaidi unapoona mahindi yako yamekomaa vizuri shambani, ili kuondoa hiyo domination baina ya hindi moja na jingine, ili moja lisimnyonye mwingine, upate mahindi yote yakiwa na kiwango sawa kama hivi ambavyo inaonekana. Na hata ukishika hii, ili inaonekana limekomaa kweli kweli, ni gumu vizuri kwa ajili ya kwenda shambani, na hili linaonekana limekomaa, lakini bado kuna sehemu unaona kuna mapengo na nini, lakini final product unayoipata ndiyo hii kwa muda wa miezi miwili. Mwingine Amani anaweza akaisubiri hii asiuze, anaikausha hii aje aipande. Vipi, inaota?
Kwenye kama tulivyosema, hakuna haja ya kufanya hivyo ikiwa unaelewa kwamba unachokifanya, kwa sababu katika gharama za uzalishaji mbegu inachukua gharama ya 80% tunavyoamini, yani inachukua no, inachukua 80% ya matokeo, lakini ya gharama inachukua wastani wa 10% 20%, haizidi zaidi ya hapo, ikiwa na maana kwamba mbegu ya kupanda eneo kama hili ni shilingi 20,000, 20,000 tu,
Okay. Okay. Tu. Hili lote, yani hili na lile kule.
hili na lile kule, wastani wa mbegu 1,000 ni shilingi 20,000 tu.
Okay. Tu.
Ukizidisha zaidi kwa mkulima
Ambayo hiyo 20,000 unaipata kwa tuta moja au mawili.
kwa tuta moja tu, kwa tuta moja, kwa sababu kuna tuta moja yale ambayo yamepanuka kidogo sana hivi yalitoa kama mahindi 30 hadi 40. Kwa hiyo manake tuta moja ni tayari limeshatoa gharama ya mbegu. Manake kama ni mkulima hapo unaweza kuona sasa kama tuta moja linatoa gharama ya mbegu, nichukue kweli hindi nikamue nifanye, inakuwa ni kupoteza muda. Katika kilimo gharama ndogo ni gharama ya mbegu, ila gharama nyingine zinazofuatia, kwa sababu hauweki mara moja, hizo ndo gharama. Lakini zote ukizirekodi, ukifuata taratibu, mwisho wa siku unaenda kuzitoa wakati wa mavuno, unaenda kujua kwamba hii biashara ninayofanya ni biashara ya faida au biashara ya hasara.
Okay.
Na ndo lengo la serikali kuona mkulima analima lakini anafanya kilimo chenye tija, kwa sababu tukumbuke mwisho wa siku hizi ni ajira, hizi ni ajira ambazo tunatakiwa sisi kama vijana tupate.
Tija. Vijana. Tumalize na mashirikiano yenu ninyi pamoja na watu wengine. Mnafanya kazi na ZAGCO pia, namna gani mmekuwa mkifanya kazi mkishirikiana vizuri kuhakikisha kilimo kinaenda mbele?
Sawa, kwenye mashirikiano cha kwanza nitoe shukurani kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inatupa support kubwa sana.
Mifugo.
Kwa mfano sisi mwaka jana tulitamani kufanya hivi vitu, lakini tulikuwa tunashindwa tufanye wapi. Kwa hiyo tumepata ile eneo tumefanya, na katika kufanya haya tunashirikiana na mabwana shamba wa serikali katika maeneo haya kama unavyoona kabla na baada ya matokeo.
Okay. Baada.
Na ndio maana kama unavyoona hata tukitaka kufanya mafunzo wakulima maeneo haya yanakuja kwa niaba ya wizara kupitia bwana shamba wa eneo husika.
Wizara. Bwana shamba wao.
Lakini pia tuna wadau ambao wanaitwa ZAJCO, ni vijana. Kwa kweli ni muhimu sana kuwa na vijana kwa sababu vijana ndio nguvu kazi kubwa.
Okay.
Hata mimi ninapokuwa nina pirika nyingi, hichi kituo kwa kweli kwenye haya ushughulikiaji kuanzia maandalizi haya shamba wamehusika ni vijana wa ZAJCO.
Let's go.
Wao ndo wamehusika kwa sababu tunategemea vijana wapate elimu ili wajiajiri. Kwa sisi kama East West Seed tulikuwa tunawapatia maelekezo, lakini pia na wao tuna share zile ma ideas za kufanya.
Okay. Idea.
Bwana mtaalamu ametuambia tuweke mbolea tuchane kati, kwa nini tusiweke juu tu, tutapata shida. Kwa hiyo tunaambizana, tunaelewa. Kwa hiyo tukashughulikia kuanzia mwanzo mpaka hapo unavyoona palipofika, na hata tunapofanya mafunzo wao ndio wanakuwa waandaaji wakuu katika kuangalia tunafanya hivi kwa lengo la kwenda kutoa athari kwa jamii pamoja na wizara pamoja na serikali kwa ujumla.
Okay. Wanaaje? Shukran sana Bwana Amani, hongera sana kwa kazi hii.
Asante sana.
Kwa hiyo mtu akitaka mbegu cha mwisho hapo anapata wapi?
Akitaka mbegu katika mawakala wetu wote ambao wako Unguja na Pemba, lakini pia unaweza ukafanya mawasiliano na ya moja kwa moja na bwana shamba wa eneo hili la Zanzibar, lakini kwa kupitia namba 0656081452.
Irejee tena.
Mawasiliano ya bwana shamba wa moja kwa moja kwa upande wa Zanzibar ni 0656081452. Lakini pia unaweza ukatembelea peji zetu za Facebook, Instagram ambazo na TikTok, utaandika East West Seed Tanzania. Hapo unaweza ukalike, ukafollow na ukasubscribe ili ukaweza kupata update zetu mbalimbali, na unaweza ukapata huduma bwana shamba kwa mkoa wowote wa Tanzania bara bila ya gharama yoyote.
Mbalimbali. Gharama yoyote.
Asante sana.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima Zanzibar yetu.